Anataka kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo bwana, tumefika location hapa, niko nolezi kidogo, mtaniwe radhi. Niko location na leo inshallah tumekutana na Sheikh hapa. Sheikh, majina yako waitwaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa majina naitwa Ustadh Arafat Abdallah.
Naam.
Naam.
Mimi bwana nimesimama hapa lakini niko kwenye huu mti. Huu mti huwa nausikia kwenye Qur'ani eh?
Ndio.
Wale mashekhe wakisimama kwenye member, wakisimama kwenye kibla pale wakisoma wanasema inda sidratil muntaha. Sidrun sini ni mkunazi.
Ndio hiyo sasa, ndio mkunazi
Sasa nataka utupe faida tatu za huu mkunazi inshallah.
Ndio. Faida ya kwanza, mkunazi kama mkunazi.
Naam.
Kwa kweli mkunazi una faida nyingi sana. Tukianza wewe wenyewe kama mkunazi, kwanza kuna mizizi yake.
Naam, naam.
Unaelewa? Pili, kuna majani yake.
Ndio.
Kisha kuna zenyewe. Unaelewa?
Kuna zenyewe pia.
Kwa hiyo hiyo yote ni wote ni mkunazi tuseme.
Naam.
Nitakupata tu faida mbili tatu kama alivyosema kwamba utaka faida mbili tatu, unaenda kupata hizo mbili tatu. Wala sitongeza zaidi.
Nataka tatu peke yake za faida yani.
Faida ya kwanza, mkunazi kama mkunazi unatumia kama vile mafuta yake na vile vile ukatumia majani yake kwa kujiondoa na masuala ya hasad.
Naam.
Kwa mfano pengine umepata husda, umehusudiwa, unaelewa, waweza kutumia haya majani ukachangana maji, kisha ukafanyia kisomo, kisha baada ya hapo ukatumia kama kuoga yale maji.
Naam. Naam. Naam.
Vile vile ukatumia kunywa pia kwa zile sihiri ambazo kwamba ziko ndani ya mwili, kwa sababu kuna sihiri za nje ya mwili na sihiri za ndani ya mwili.
Na za ndani ya mwili.
Kwa hiyo za nje ya mwili tuzitoe kama nje ya mwili, alafu zile za ndani ya mwili tutazitoa kiundani ya mwili vile vile.
Kiundani ya mwili vile vile kwa kunywa na kuoga.
Ushaelewa? Kwa hiyo kwa kunywa na kuoga.
Okay.
Kisha kuna mafuta yake, yale mafuta baada ya kushamaliza kukoga yale maji, wachukua yale mafuta yake unajipaka mwili mzima. Kisha baada ya hapo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huu mkunazi utakusaidia kwa masuala ya mambo ya biashara, utakusaidia kwa masuala ya kuondoa sihiri ambazo kwamba uko nazo, itakusaidia kwa masuala ya mvuto wa aina tofauti tofauti. Unaelewa ndugu yangu?
Naam.
Kwa mfano pia kuna biashara yako, pengine wateja hawaonekani, ushaelewa?
Naam.
Wachukua haya maji ya mkunazi, unachukua na maji unaosha vizuri, kisha unapondaponda majani ya mkunazi, unachanganya nayo maji, kisha baada ya hapo unasomea, lakini mwanzo, kisha baada ya kushasoma kama vile unamwemwa pale sehemu ambapo kwamba ina biashara yako, ili ufanye wepesi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kama kuna masuala ya sihiri, pengine kuna mchawi ameruka hapo leo amepitia,
Naam.
ukimwa yale maji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaondoa ondoa zile balabala kwamba ziko pale.
Uondoa zile nuksi zake na balabala zake ambao ameziweka hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu Nurdin, kwa kweli mkunazi una sifa nyingi, nikianza kuelezea hapa hatuwezi malizana leo, ushaelewa?
Naam. Hatuzimalizi.
Kwa hiyo una faida nyingi sana.
Ndio.
Kwa mfano pia pengine labda umeparalyze, unaweza kutumia huu mkunazi kusaidia pia kwa kutumia kunywa ama vile vile kukoga.
Ndio.
Kwa sababu ndugu yangu, kwa hiyo mkunazi una sifa nyingi na una matumizi mengi ambayo kwamba ukiyatumia vizuri, lakini haya yote haiwezi fanya kazi kama hauna imani yoyote. Kwa hiyo mkunazi kama mkunazi ukiuangalia tu kama hivi wasema ah, mwi wa ni wa nini we mwitu wa kawaida huo.
Ni mwili tu wa kawaida.
Lakini uchukulie mkunazi kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika mkunazi, sifa yake ni nini? Ushaelewa? Na yote haya yanafanyika ukiwa na imani thabiti.
Naam.
Lakini kama huna imani utachukua maji na mkunazi wewe utavuga kwenye maji na utayakoga, lakini bado michele rumu amino bana.
Bote room maliki hauna kama kosa gareza kusaidia.
Unaona? Kwa sababu ile imani hauna. Unaona? Ehe. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo ya kuongea ni mengi, lakini kulingana na muda na mimi sasa hivi niko harakati pale.
Najua wewe ni mtu wa harakati harakati, umepaki gari yako kubwa hapa shekhe.
Kwa hiyo naomba tu. Ehe.
Shukran, shukran jazila.
Naam.
Basi huyo ilikuwa ni Sheikh Arafa ametuelezea faida chache sana kuhusu mkunazi, alhamdulillah. Na mti wenyewe ndio huu hapa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Mimi mtangazaji wako hapa ama mwelekezaji wako ni Nurdin Hassan, nyuma ya kamera kule kuna Sheikh Abu Hasanat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.